MBTV, dira ya maisha yako.
Wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, ndugu zangu, madada zangu na mama zetu, jambo muhimu ambalo kwamba nataka niligusie leo ni jambo linalohusiana na eda. Ni jambo nyeti na ni jambo ambalo kwamba hatuwezi liongelea tukalimaliza kwa kikao kimoja. Pia ni jambo ambalo kwamba tunaishi nalo kimaisha, na maswali mingi yanakuja kutoka kwa madada zetu, masaili ya eda. Imekuwa hivi na hivi, je, eda yangu ikoje? Na kwa kuwa wengi hawafahamu haya mambo, wengine wanaelezana kimakosa na kupotezana, na wengine ima wanafahamishwa kimakosa na mashekhe ambao kwamba hawana ufahamu mzuri kwa haya mambo. Ndio kwa maana hiyo tukaamua leo tugusie masala ya eda. Nikisema eda, sijui mnanielewa ama vipi ustadh? Naeleweka hapo? Wewe wafahamu? Ama huko kwa lugha yenu inaitwaje eda?
Anaelewa hata Kiswahili vizuri sana.
Anaelewa Kiswahili. Mashaallah. Eda ni jambo ambalo kwamba linapatikana baada ya mke kuachwa na mume au mke kumwacha mume au mume kufariki. Hii mke kumwacha mume kidogo imetia wasiwasi, kwa sababu siku zote inajulikana talaka inatoka kwa mume. Kwa hiyo pale wewe unapoachwa kuna muda kiasi fulani unatakiwa uketi, na kwa muda huo inakuwa ni haramu mwanamume yoyote kukuoa, ima kwa mume kukuacha kwa kukupatia talaka au kukuacha kwa kufariki, kukutangulia kwa kifo, au kwa wewe kumwacha mume kwa kujivua katika ndoa. Sasa baada ya kufanyika hivi, kuna muda fulani inakuwa ni haram kabisa kwa yoyote yule kukuoa, na imetofautiana hizo muda. Na leo mashallah vijana tunaoa sana, lakini talaka ni nyingi zaidi ya ndoa, kwa sababu wengi katika vijana tunachukua muda mrefu kujiandaa na harusi, lakini hatujiandai na ndoa. Na wengi katika vijana tunaingia kwa ndoa tukijua ni starehe, wala hatuchukulii kwamba ni ibada. Lau tungechukulia ni ibada, tungefahamu kwamba hakuna ibada yoyote itakaotimia vizuri ikiwa ndani yake haipatikani subra. Hakuna. Ndo hata swala pia Allah sema ustainu bisabri wassala, akatanguliza kwanza subra kisha akataja swala. Hii ni ishara tosha kuonesha hata ibada ya swala hauwezi dumu ukiitekeleza ikiwa hauna subra. Na kitu chochote kinachoitwa ibada Hatua ya kwanza ya kuweza kuitekeleza lazima uwe na subra. Sasa kwa sababu vijana wengi, ima kwa upande wa wanawake au pia kwa upande wa wanaume, tumekosa kufahamu ndoa ni ibada, ndo wengi wetu tukawa tunaoa siku mbili tunaacha. Na wanawake si ajabu waweza kuambia bana, wewe ukiniacha kuna mwingine yonivizia yoningoja. Waarabu wakasema likulli saqitin laqit, kila kinachotupwa kuna mwenye kukiokota. Mshapandishana matempa na mapresha, niache sasa hivi tena, sijui huku una manga. Lakini kule kwetu utapata mwanamke ameachwa, ataketi eda ikiwa kidogo ana chembe chembe za uchaji Mungu. Baada ya eda tu yuolewa na mwanamume hata kama hampendi, lakini kwa nini yukubali aolewe? Ili amuoneshe yule mume, mimi ukiniacha wewe mimi nina thamani, siwezi bakia tu, lazima nitapata atakaonioa. Sasa sema wacha niolewe nimuoneshe kwamba mimi siachwi hivi hivi. Yuolewa ati kwa malengo ya mkomesha mume wake wa mwanzo, kumbe yajikomoa mwenyewe. Ama hiyo hakuna, iko hiyo makuna kwenu huko? Ha? Kwa hiyo ni lazima kwanza tuelewe hii ndoa ni ibada, ni ibada nzito sana, na ndio watu wanaoana kwa kupendana, na mapenzi si kitu ambao kwamba itadumu milele, yatakuwa ni kitu ambao kwamba huenda ikawa baadaye ikapotea au huenda ikadumu. Haimaanishi mapenzi yakipotea ndo ndoa ivunjike. Leo utapata vijana wakwambia mimi namwacha huyu kwa sababu simpendi tena. Ikiwa ni hivyo utaoa zaidi ya wanawake 100, kwa sababu baada ya miaka miwili mitatu hautampenda. Ndio kaona Allah tabaraka wa taala alipoongelea ndoa akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Miongoni mwa alama zake ni kujalia katika nafsi zenu kuombeeni wanawake ili mupate utulivu nyinyi wanaume. Kisha angalieni point ya mbele, amesema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Hii point mzuri sana. Amejalia baina yenu mapenzi na huruma. Nataka niulizeni swali na munijibu. Je, inawezekana ukampenda mtu na usimhurumie? Ha? Unaweza mpenda mtu na usimhurumie?
Lazima kwa pamoja,
Lazima iwe pamoja, eh? Lakini je, ukimhurumia mtu lazima umpende?
si lazima.
Si lazima, si ndio? Sasa swali la kujiuliza, kwa nini Allah ametaja najalia baina yenu mapenzi na huruma, wakati lazima ukimpenda mtu muhurumie? Ilikuwa yatosheleza seme yuajalia baina ya mume na mke mapenzi, basi huruma itapatikana hapo ndani, si ndio? Mbona amesema najalia mapenzi na huruma, wakati mapenzi lazima automatic itazalisha nini? Huruma. Sasa ilikuwa ataje moja ingekuwa ni 2 in 1, si ndio? Mwanaelewa? Mbona ametaja zote mbili? Hii ni ishara tosha kuonesha hii ya kwanza ikiisha, hii ya pili lazima iwe imebaki. Mapenzi yanazalisha huruma, lakini sio lazima unayemhurumia huo unampenda. Kitu Kinachoitwa huruma kinatakiwa kila siku kiwe kipo, lakini kitu kinachoitwa mapenzi kinapanda kikishuka, kinapanda kikishuka, haibaki pale pale. Ndio Waswahili wakasema mapenzi ni kama nyasi, yamea kokote, lakini sehemu nzuri kimea utaikuza, sehemu mbaya kimea utaikata. Na hizi nyasi zikimea zinakuwa green, zisipopaliliwa zinakauka. Kwa hiyo hivyo hivyo haya mapenzi yasipopaliliwa yanakauka. Yakikauka ibakie kitu inaitwa huruma, hiyo itabaki. Si mapenzi yakauke na huruma ipotee, la. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema rifqan bil qawarir, tuwe laini wapole kwa wanawake waliopigwa mfano na glass. Qawarir ni glass, lazima umakinike vizuri usije ukaivunja. Glass zikiwekwa pamoja zinagongana, si ndio? Lakini mume na mke wakiketi pamoja lazima watakosana, watagombana, lakini kukiwa na mipaka hawawezi achana. Ndio zile glass hata zikiwekwa katika box huwa zimewekewa mipaka, si ndio? Hazigongani, zinagongana, lakini hazivunjiki kwa sababu kila mmoja haivuki kwa mpaka wa mwenzake, ndio maana hazivunjiki. Na hivyo huyu mume na mke kila mmoja akijua mipaka yake, haimaanishi hawatakosana, watakosana, lakini mpaka wa mwenzako usipovuka na yeye asipovuka mpaka wako, ndoa haitavunjika. Kuna mtu mmoja nilimsikia akisema ndoa ni kama baskili. Mnajua baskili? Ni kama baskili. Ili baskili itembee lazima pedal zizungushwe, si ndio? Wewe unaje hii baskili zile pedal zake za kulia na kishoto zote ziwe ziko chini, itatembea? Zote zikiwa ziko juu, itatembea? Ya kulia siku zote iko chini na ya kishoto iko juu, itatembea? Au ya kishoto iko juu, ya kulia iko chini siku zote, itatembea? Ili itembee ni vipi? Lazima wapishane, juu chini, kulia akiwa juu, kushoto awe chini, kushoto akiwa juu, kulia awe chini, si ndio? Ndio nasema ni hivyo hivyo ndoa, mume akiwa juu, mke awe chini, mke akiwa juu, mume awe chini. Ndio hii baskili itatembea na ndoa itatembea hivyo. Lakini huyu amepandisha zake na huyu yuonesha zake, hapo kutatengezeka, kutaharibika. Na siku zote naeleza vijana wenzangu, sawa kwa upande wa wanawake ama kwa upande wa wanaume, usijaribu kumrekebisha mtu ambaye kwamba yuko na hasira, utaharibu, hautarekebisha. Na usijaribu kurekebisha wakati wewe mwenyewe unairekebisha uko na hasira, hautatengeza. Siku zote ukitaka kumrekebisha mtu, wewe na yeye huyo mtu, hakikisheni nyote wawili hamuna hasira, ndio utatengeza. Wewe unairekebisha usiwe na hasira, na ule unayemrekebisha asiwe na hasira, ndio mtaelewana. Kwa sababu innal ghadaba minash shaitan, hasira zinaletwa na shaitani. Sehemu mpatikana shaitani, utatengeza, utaharibu, bila shaka utaharibu. Sasa leo kwa sababu wengi tumekosa kusoma ndoa na kila mmoja kujua mipaka yake katika ndoa. Wanaume wanahitajia vitu viwili kwa wanawake, vitu viwili tu. Laiti wanawake wote watakuwa na hivi vitu, hakuna mtu atamwacha mke wake. Vitu viwili peke yake basi, al-i'tinau wal-ihtiramu, kumjali mume wako na kumheshimu mume wako. Ikipatikana hivi viwili, wallahi ndoa hazivunjiki. Umheshimu mume na umjali mume, hizi mbili zikipatikana, Kila siku mtapendana, mtafurahika. Na mume unahitajika wewe umhurumie mke wako. Angalieni, subhanallah. Mimi nauliza nyinyi vijana wenzangu wanaume, mwanamke ameumbwa na nini? Naam? Kitu gani mwanamke ameumbwa nacho? Dhila, si ndio? Dhila hii moja imetoka kwa mwanamume, si ndio? Mwanamume ana viungo vyote alivyopewa na Allah, na pamoja amepewa viungo vingi, yuko na mapungufu, si ndio? Ikiwa wewe una viungo vyote hivyo na una mapungufu, je, yule aliyeumbwa na kiungo kimoja peke yake chako hatakosa mapungufu? Si atakuwa na mingi? Ikiwa wewe una viungo vingi na bado na mapungufu, je, yule aliyeumbwa na kiungo kimoja tu yako, kisha kiungo ambapo kwamba asili yake imekunjika, imebend, watarajia sio na mapungufu? Si maana. Wanasema wenye hekima, huruma nyingi aliyokuwa nao mwanamke imepelekea kudogesha akili yake, na akili aliyokuwa nao mwanamume imepelekea kupunguza huruma yake. Ndio ukaona kati ya mwanamume na mwanamke nani ana huruma nyingi? Si ni mwanamke? Na kati ya mwanamume na mwanamke nani ana akili nyingi? Mwanamume, si ndio? Kwa hiyo sisi tumeongezewa huku tukapunguziwa huku, na hao wameongezewa huku wakapunguziwa huku. Sasa tunahitajia tuwe na huruma na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu bora ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa mke wake, si ndio? Khairukum khairukum li ahlihi, si ndio? Kwa nini nasema mtu bora ni yule bora kwa mke wake? Kwa nini? Leo ukitaka kumjua Muhammad Bahero muulize mke wake. Imamu wangu muulize mke wake. Sio uulize maratibu msikitini, je, akiswalisha yuko na khushu, yasoma vizuri? Mke wake ndo anajua uhondo na siri kamili ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu siku zote mtu anaweza toa ujeuri wake na makucha yake kwa yule anayemfadhili. Wewe mtu unamlisha wewe, unamvisha wewe, unamlipia nyumba wewe, unamlipia hospitali wewe, chochote waweza mwambia. Ndio leo ukimwona mtu akosea ukaenda kumwambia kwamba Sheikh, wewe kwa nini unaniambia? Wewe wanilisha, wanivisha, wanisaidia. Mimi najiangalia mwenyewe maisha yangu, kwa hiyo usiniambie chochote. Hata ndugu yako ukiona ukosea ukimwambia atakwambia bwana unilishi, univishi, usiingilie maisha yangu. Hii ni funzo tosha kuonesha kwamba yule unayemsponsor, yule unayemwangalia, hautajali kumfanyia lolote baya kwa sababu wewe ndio umwangalia. Lakini yule ambaye kwamba humwangalii kabisa, hautakuwa mwepesi kumfanyia mabaya. Ndio maana tumeambiwa tabia yetu mzuri itajulikana kwa wake zetu, kwa sababu leo utapata mtu akikosana na mke wake, yeye anamuita ng'ombe, alafu yeye atataka kupanda huyo ng'ombe. Katika hao wawili nani ng'ombe zaidi? Iko hiyo ama hakuna? Na kama vile utapata wazazi wengine, mtu anamwambia mtoto wake ng'ombe wewe. Sasa mimi najiuliza, huwa ng'ombe yozaliwa na nani? Ng'ombe yozaliwa na binadamu? Sio yozaliwa na ng'ombe. Sasa wewe ukimwambia mtoto wako ng'ombe, si inamaanisha unamwambia mimi mamako ng'ombe, ndo maana na wewe pia ni ng'ombe. Wallahu musta'an wa alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia la yafruk mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan ghayra. Asimchukie mu'min wa kiume mu'min wa kike. Yani asimchukie mume, asimchukie mke wake. Kwa nini Mtume hakusema mke asimchukie mume wake? Amesema mume asimchukie mke wake.
Tena mbele akasema ikiwa atachukizwa na tabia ya mke wake hii, basi lazima kuna tabia nyingine mzuri inampendeza. Hii ni ishara tosha. Kama huyu mwanamke tulivyosema ameumbwa na mbavu moja ya kishoto ya juu kabisa iliyopinda sana, lazima awe na mapungufu, lazima atakukwaza kwa maneno, atakukwaza. Si kila wakati atasema kwa sababu wewe udhike, lakini uweza sema kidhanio kufurahisha, kumbe ule neno atakalokupatia shekhe, utaona bora utoke nyumbani kidogo ukaketi na marafiki zako, ile fikra ipotee. Sasa hapo inatakiwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukichukia tabia hii, basi kuna tabia nyingine nzuri uko nayo. Hao wanawake shekhe wanatupa zawadi ambayo kwamba tuishi maisha yetu yote mpaka kufa kwetu hatuwezi walipa. Hata mnunulie mke wako zawadi ya V8, mwambie ni zawadi nimekupa, haishindi zawadi anaokupa yeye. Kuna zawadi gani ina thamani kushinda mtoto ambao kwamba yeye atakupatia baada ya kumbeba yeye peke yake 9 months? Leo ingekuwa gawanywa zamu yake 4.5 month na zamu ya mwanamume 4.5 month, ingekuwaje? Sasa kufikiria haya tu inatosheleza wewe uwe unamhurumia. Ukiudhika na jambo, jaribu kukumbuka lile zuri ambalo kwamba amelifanya unalipenda. Kuna mzee mmoja alikuwa anaenda kwa nyumba za wazee, yamtengezea nyanya mmoja uji. Yuenda kwa nyumba ya wazee, ile uji inayopikwa kwa nyumba ya wazee kuna nyanya yuanywa na yeye pamoja kwa bakuli moja. Na toa ile uji, yeye yamnywisha yule nyanya, kisha na yeye yuanywa. Yule nyanya ashakuwa umri mkubwa, hafahamu huyu ni nani. Yaona kana kwamba huyu ni mfanyakazi yuko hapa ndio yotusaidia sisi tunywe uji. Sala wale wafanyakazi wauliza, Sheikh, mbona wewe kila siku lazima uje unywe uji na huyu wakati unaweza kula vizuri nje? Ambia huyu ni mke wangu. Anambia sasa kama ni mke wako, yeye wajua wewe ni mume wake? Akasema hajui. Sasa mbona ajisumbua? Yeye hajui kwamba mimi ni mume wake, lakini mimi najua kwamba yeye ni mke wangu. Yeye ametumia maisha yake yote, usichana wake, kwa kunihudumia mimi. Sasa ni sahihi mimi niwe tayari kumhudumia yeye hata kama hanijui. Mnajua kwa nini hao wamefikishana hapa? Ni kwa sababu walivumiliana ndio wakafikia hapa. Lakini wewe mwambie mume wako leo, niache, hata ile kikombe nilokuwa na kunywa chai kwa mamangu bado iko, haijatupwa. Nitaenda, ukiniacha wewe si nitaolewa na mwingine. Alafu una kitu unamuona mwanamke ameolewa na zaidi wanaume watano. Huyu kweli akizeeka atapata mwanamume kuja kumshauri? Siku zote ukiwa msichana, kila mwanamume, ukiwa msichana mbichi, kila mwanamume atavutiwa na wewe. Lakini ukizeeka ni nani atavutiwa na wewe? Uzuri wa mwanamke unamvutia mwanamume kustarehe na yeye. Lakini uzuri wa tabia ya mwanamke unamvutia mwanamume kuishi na yeye. Ni kweli hiyo? Yaani ukiwa uko na uzuri wa maumbile, mwanamume atavutiwa na wewe kustarehe na wewe. Baada ya starehe na wewe kuona tena una maana. Lakini ukiwa na uzuri zote mbili, hasa ya tabia, mwanamume atavutiwa kuishi na wewe milele, kwa sababu tabia haizeeki, lakini uzuri unazeeka. Sasa wewe ukiona ni mrembo kwamba huyu Muhammad atakuacha utampata mwingine Ali, jiulize swali, siku utazeeka Na yupi mwingine atakuchukua? Lakini tabia ya mtu haizeeki. Kama ni mzuri ni mzuri siku zote, lakini uzuri wako utaharibika. Ukipenda, ukichukia tabia hii, basi kumbuka tabia nyingine. Ili upunguze hasira zako, ghadhabu zako, basi kumbuka mazuri yake. Wanawake ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakikasirika wanasahau mazuri yote uliyowafanyia. Kwa hiyo na wewe mwanamume usiwe na akili kama ya wao. Ukikasirika wasahau mazuri yote yeye aliyokufanyia. Itakuwa sasa wewe na yeye akili zenu ni moja. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoongea akasema wanawake wengi amewaona motoni. Akaulizwa kwa nini, akasema li'annahunna yakfurna al'ashira, kwa sababu wao wana kufuru na kupinga neema na mazuri waliofanywa na waume zao. Sheikh, mwanamke bwana, subhanallah, mfanyie jambo dogo dogo dogo. Wewe ukienda nyumbani mpelekee peremende, atafurahi hata kushinda yule aliyonunuliwa gari. Wasema little change can change a lot. Jambo dogo linamfurahisha sana. Naona mume wangu amenijali pamoja na shughuli nyingi alizokuwa nao nje, lakini amekumbuka kuninunulia peremende. Mnaona upande huu vile ni mzuri, si ndio? Lakini huyu mwanamke akikasirika, hata kama ulimnunulia nyumba milioni 50, kwamba hujanifanyia chochote, maisha yote tulioishi hakuna kitu cha maana umenifanyia. Umeona mizani vile iko? Ndio jamaa mmoja akasema, sisemi haya maneno kuwa kejeli wala kuonesha hawana maana, maanake sisi vijana wengi tunasema wanawake hawana akili, lakini sisi hatuonekani ni wanaume tuliotimia mpaka hao ambao kwamba hawana akili wawe karibu yetu. Ndio mwenye hekima anasema mwanamume mzuri ni mwenye sifa mbili. Mwanamume mzuri ni mwenye sifa mbili. Mwanamume aonekane mzuri ni mwanamume wa kweli. Akataja sifa mbili, nimesoma mahali. Akasema rajulun lahu lihyatun fi wajhihi wa lahu imra'atun fi jambihi. Ni mtu ambaye kwamba ana ndevu usoni mwake na ana mwanamke pembezoni mwake. Huyu ndo mwanamume mzuri. Kwa hiyo hata ukisema hawana akili, lakini wewe utaonekana uzuri wako mpaka wewe umeoa. Na nilipoanza dawa mimi ilikuwa kuna mwalimu wangu mmoja ananiambia, Muhammad, usiingilie dawa ikiwa hujaoa, oa kwanza. Ndio kidogo watu ukitoa darsa ukiwaongelesha watakuwa na kurespect. Lakini ukiona bachelor kama Imam Shafi amesema, ubachelor ni sababu ya uandawazimu. Sasa utakusikiliza vipi? Sasa huyu mwanamume anasemaje? Anasema mwanamke mnunulie gari umpatie zawadi, alafu ile gari ipate pancha njiani. Mwingine mnunulie tairi ampe, na fundi aje amfungie tairi. Atakayependwa zaidi ni yule aliyefunga tairi, si yule alinunua gari wala alinunua tairi. Ni kweli? Nimedanganya ama nimesema urongo? Wallahu almusta'an alayhi. Sasa kinachotakiwa muhimu zaidi, hawa jambo dogo ukiwafanyia wanafurahi sana, na wakikasirika wanasahau hata jambo kubwa uliowafanyia. Lakini sisi tunatakiwa tuwahurumie zaidi, kwa sababu yale mambo waliobeba wao ni mazito sana. Sisi tukiyabeba tutaona ni kana kwamba ardhi imewekwa juu ya mgongo wetu. Tukiyabeba sisi tutaona kama kwamba ardhi. Wewe chukua mtoto wako tu mdogo ambaye keti naye half day nyumbani. Keti naye half day. Mara amepupua hapo hapo na hapo hapo yachezea kinyesi chake.
Na wewe ndio uko naye, mama hayuko. Hebu piga taswira ile, wasikia nini katika moyo wako? Weza mlisha kofi mpaka kafaint pale pale, na ni mtoto wako wewe. Lakini huyu mama yoketi naye kila siku, ashazoea, ni kawaida hiyo. Kwa hiyo lazima tuwahurumie na tuwajali, tuwathamini. Kijana mmoja asema bana, wanawake ni kama kiatu, unabadilisha unachotaka, chochote unavaa. Sasa kulikuwa kuna mzee ni mtu wa busara na hekima, akaulizwa wasemaje? Hayo maneno ni kweli? Akasema maneno kweli kabisa, hayana urongo hayo, ni kweli 100%. Watu wakashangaa, subhanallah, mbona yunga maneno haya? Akasema ndiyo, mwanamke ni kiatu kwa mwanamume ambao kwamba thamani yake ni sawa sawa na mguu, lakini mwanamke ni taji. Taji, mnafahamu taji? Kwa mwanamke ni taji, kwa mwanamume ambaye kwamba thamani yake ni sawa sawa na mfalme. Sasa we thamani yako iko kwa njia unamchukulia mke wako. Ukimchukulia kiatu, thamani yako itakuwa ni mguu wewe. Ukimchukulia taji, thamani yako itakuwa ni mfalme wewe. Sasa inatakiwa haya mambo tuyazingatie zaidi. Sasa iwapo itatokea watu kuachana, kwa nini katika ndoa imewekwa mlango wa kuacha? Kwa nini? Na kwa nini imewekwa talaka iwe tatu isiwe zaidi? Hii yote ni rahma kwa mwanamke. Ni rahma kwa mwanamke. Kuna dini, hasa dini ya Kristo, unaruhusiwa uwe mwanamke mmoja na hakuna kuachana, mnaoana hadi kuzikana. Lakini katika Uislamu kuna kuoana, kuna kuachana na kuna idadi ya talaka. Kwa nini? Hii yote ni rahma. Kwa sababu yule mume ambaye kwamba amekuoa au mumeoana, huenda baadaye akabadilika, akawa ni mwenye kukutesa, mwenye kukuumiza kimaisha. Sasa leo ingekuwa hakuna kuachana, inakuwaje? Si watu wangekuwa wanaishi ndani ya mateso tu. Ndo Allah kaeka mlango wa kuachana, tofauti na dini zingine. Na kwa nini Allah ameweka tatu? Ili mwanamke asiteseke. Kwa sababu Mayahudi ilikuwa mwanamke akimkosea anamwacha. Mwanamke yuketi eda, yuketi, akiona kwamba nimebakisha siku chache amalize eda, yule Myahudi akamwambia nimekurudia. Sasa huyu mwanamke yubakia baina ya talaka na kurudiwa, eda na kurudiwa, eda na talaka, eda na talaka. Hamna idadi sasa ya talaka kumalizika. Wewe unaweza mwacha mwanamke mmoja talaka 100, yeye yuishi tu ndani ya eda kila siku. Ana renew na kuupdate talaka kila wakati. Ndio maana Allah kaika tatu. Ndio akasema wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, wala msiwaziwie hao wanawake kwa ajili ya madhara ili waendelee kuketi kwa eda tu. Unamdhuru mwanamke kwa kumwacha tu ndani ya eda? La. Leo utapata baadhi ya wanaume hawana haja na wake zao, hawawapendi tena wala hawawataki. Lakini wakwambia mimi nimetoa pesa nyingi kumwoa yule, kumwacha hivi hivi haiwezekani. Namtesa ili ajivue, anirudishie japo nusu ya mahari niliyotoa. Wako wanaume ama wako? Na hii ni dhulma adhima, ni dhulma kubwa sana. Wao hawajui kwamba wanadhulumu wake zao. Mwache kama wewe umeona kwamba huwezi mpatia haki zake, kama umeona kwamba huwezi ishi naye vizuri, Na hapa natoa funzo moja.
Siku zote mahari yakiwa makubwa yana madhara mengi sana, yana madhara mengi. Pamoja na kuwa kila mmoja yuwafaa afanyiwe kile anachostahiki. Mtu mzuri yuwafanyiwa mazuri na mtu mbaya yuwafanyiwa kiasi cha mabaya yake ili apate funzo. Kwa sababu kuna mtu mmoja alienda kuposa binti, akaozeshwa yule binti kwa mahari duni sana. Mahari duni sana. Mahari machache sana. Labda ni mikate mitano tu, ameambiwa toa mkate 5, hiyo ndo mahari ya binti yangu, kwa kuhurumiwa. Siku anasafiri, anapita katika mto, yule kidogo mwanamke ameteleza, baba yuko na kijana wake amembeba. Aambia yule mwanamke, nisaidie. Ambaye nikusaidie nini? Wewe mwenyewe thamani yako ni mikate mitano, hauna thamani. Yule mke akaenda akajitahidi akavuka vizuri, akamwambia babake, bwana, mume wangu ameniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Baba akamwambia, hutoki na mke wako kwenda kurudi nyumbani mpaka uniletee seti full ya dhahabu, ndio nitakupatia mke wako ende naye. Jamaa akaenda akapiga kazi kwa wingi, bidii, yo changa changa, yo changa changa, mpaka akapata seti ya dhahabu akampelekea. Alipomchukua mke wake yarudi, mke wake sasa yamtesti tena, nisaidie mimi kidogo nimeanguka hapa. Yuenda mbio kumsaidia, unajua wewe bana una thamani wewe, yamthamini. Hii ni kuonesha kumfanyia uzuri aliyokuwa mzuri atathamini uzuri wako, lakini kumfanyia uzuri asiyekuwa mzuri atadharau uzuri wako na wema wako. Wanaelewa hapo? Sasa angalieni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema gharama chache za ndoa ndo zenye baraka. Na kusema gharama chache simaanishi 50,000 wala 100,000 za Tanzania. Gharama chache kulingana na hali ya muoaji, si ndio? Kwa sababu kuna mwingine akitoa milioni 50 ni kana kwamba ametoa 50 bob, na kuna mwingine akitoa 50,000 ni kana kwamba ametoa 50 million, kwa sababu hali zimetofautiana. Lakini gharama ikiwa ya juu kuna madhara mengi. Niliwahi kusema na nasema tena, kuna madhara mengi. Dhara la kwanza, yule aliolewa ndoa yake itasalimika na mahasidi. Na leo mpaka tutangaze kila kitu. Dhara la pili, yule aliolewa itakuwa ni mtumwa ndani ya nyumba, si mke. Mume hata wahi mshauri kitu, atamwambia wewe nimekununua sija kuoa. Dhara la tatu, ndoa hiyo itakosa baraka, haina baraka. Na dhara la nne, huyu mke akitaka kujivua katika ile ndoa inakuwa ni mtihani. Leo ni wanawake wangapi wanaishi ndani ya ndoa kwa mateso na maumivu, kwa sababu yajua mimi nikienda nikisema nataka nijivue, nijifanyie khulu, nitaambiwa nirudishe mahari na sina uwezo wa kurudisha. Sasa inabidi abakie avumilie mateso na dhiki. Kila siku kichwa cha muuma, pressure zimempanda, na wanawake wengi hawakosi pressure, hawakosi alsa. Shida ni nini? Ingekuwa mahari ni madogo na hapati haki zake kupata mateso, ingekuwa ni wepesi yeye kujivua kama mume wake atake kumwacha. Lakini sasa mahari ilichukuliwa makubwa, sasa mwanamke yuavumilia ile mateso tu ndani ya ndoa. Sasa eda imewekwa katika ndoa, talaka imewekwa katika ndoa kumhurumia mwanamke, na pia imewekwa talaka katika ndoa kumhurumia mume. Sababu mara nyingine waume waweza oa. Kuna rafiki yangu alioa within 2 weeks ameacha mke na asema maishani haoi tena. Mimi nikamwambia ya kuwa wewe kumpata mke muovu haimaanishi wote ni waovu, na ni mtihani Allah amekupa. Na leo pia kuna wanawake ambao kwamba wameolewa, mateso waliopata kwa wale wanaume, wanasema sisi, mimi siolewi tena, siolewi tena.
Wanaume wote wafanani. Usiseme kujiamulia siolewi tena, sema namuomba Allah, ikiwa nitaolewa tena nijalie nipate mume bora. Omba dua hiyo, usijiamulie. Na upande wa wanaume, omba Allah nijalie nipate mke bora ikiwa umenikadiria kuoa. Lakini usikatikiwe, maadamu amenifanyia hivi sioi tena, siolewi tena. Hakuna kitu kama hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mchaji Mungu kushinda watu wote, lakini alisema mimi naoa, mimi nalala na naamka, mimi nakula na nafunga. Wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, ya ayuha an-nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'iddah wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bifahishatin mubayyinah wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Hapa Allah tabaraka wa taala amesema tuishi na wanawake vizuri. Hivi angalieni baina hizi aya mbili. Allah asema waashiruhunna bi ma'ruf. Aya pili kumuongelea mama na baba, sema wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Kuna faida mzuri sana hapa. Katika mke amekwambia waashiruhunna bil ma'ruf. Kabla kutajwa ma'ruf imetangulizwa ba, si ndio? Bil ma'ruf. Lakini katika mama na baba wasahibuhuma fi dunya haikuja bil ma'ruf, imekuja wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kwa nini kwa mke imekuja bil ma'ruf, kwa baba na mama imekuja ba hakuna, imekuja ma'rufa direct? Unajua kwa nini? Kwa sababu baba na mama kwa maisha yako yote unahitajika usuhubiane na wao vizuri na uwafanyie mazuri. Lakini mke wako unasuhubiana naye vizuri, unamfanyia mazuri kwa sababu ndo ni kwa sababu ni mke wako. Ikiwa si mke wako tena, ushamwacha na hujazaa naye, hakuna tena bil ma'ruf hapa, sababu ushaondoka. Na ikiwa umezaa naye utafanya mazuri kwa sababu ya watoto wako, si ndio? Kwa hiyo ikaonyesha kwamba kwa upande wa mke unafanya bil ma'rufi kwa sababu imepatikana ndoa, na kwa upande wa baba na mama imekuja ma'rufa, hakuna ba, kwa sababu hakuna sababu, yani hii sababu hakuna ya kupatikana kwa muda. Ni maadamu wamekuzaa maisha yako yote lazima wafanye mazuri. Tunaelewana? Na maulama wakisherehesha nini ni maana kuamiliana na mwanamke vizuri, nini maana yake? Je, pale unapojichunga usimuudhi ndio umeamiliana naye vizuri? Asema kuamiliana naye vizuri si wewe ujichunge usimuudhi, bali ni wewe uvumilie maudhi yake ndio umeamiliana naye vizuri. Usijichunge, yani ukasema maadamu huyu ni mke wangu basi mimi najichunga nisimuudhi yeye. Vumilia yake maudhi ndio utakuwa umeamiliana naye vizuri. Mnanielewa? Tuko pamoja? Kwa hiyo angalieni hii aya vizuri na kiundani zaidi. Angalieni hii aya. Allah ameanza kusema ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume wa Allah. Hapa mwanzo sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba haya maneno anaelezwa nani? Mtume, si ndio? Ilikuwa ije ewe mtume wa Allah, ukimwacha mke wako, ilikuwa ije hivyo, si ndio? Lakini inkuja ewe mtume wa Allah, ikiwa mutaacha wake zenu, idha talaqtumun nisa. Haikuja ayuha nabiyu idha talaqta nisa, Imekuja ya ayuha nabii idha talaqtumun nisa. Sijui mko pamoja mnanielewa? Ha? Habibi unanielewa? Wewe nani? Umar. Nafahamika ama naongea Kiswahili cha Mombasa sana. Ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisa. Kwanza ametajwa mtume, kisha ikaja khitab kwa waumini, mkiwaacha wake zenu. Kwa nini Allah ametanguliza mtume kisha akaja kueleza na kuwapatia maelekezo waumini? Kwa nini? Ili watu wafahamu kwamba hili jambo la kuacha ni jambo sensitive na muhimu sana. Ndio maana nyuma Allah akatanguliza kumtaja mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipokuja kwa upande ule mwingine, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat, amekuja kuongelea ndoa, si ndio? Akasema ya ayyuhalladhina amanu, hakusema ya ayyuhan nabiyyu idha nakahtumul mu'minat, kama vile alivyokuja kusoma kwa talaka, amesema ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisa, si ndio? Huku kwa upande wa kuoa akasema ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat, enyi mlioamini mkiwaoa wanawake wakiwa waumini. Lakini kwa upande wa talaka, kuonesha talaka ni sensitive zaidi, ametanguliza mtume, kisha baadaye akasema idha talaqtumun nisa, mkiwataliki wanawake. Na siku zote wanaume wanisikie vizuri, talaka sahihi inatolewa wakati mbili peke yake. Itakaotolewa kinyume na hizi hali mbili ama wakati mbili, mume akitoa yopata dhambi. Talaka sahihi inatolewa kwa wakati mbili peke yake. Alafu pia talaka inatolewa kwa hali tatu kwa upande wa wanawake. Natumai kwamba laiti ingekuwa mnaandika, ama natarajia akili yenu itashika vizuri, ama pia natarajia mtarudi kwa chaneli yangu hii mada muisikilize tena. Hali mbili, ukimwacha mwanamke talaka yako itapita vizuri wala hutapata dhambi. Na ukimwacha kinyume na hizi hali mbili, kama itapita lazima wewe mwanamume uwe una dhambi. Hali ya kwanza, ukimwacha mwanamke akiwa na ujauzito, talaka yako ni mzuri na imepita na hutapata dhambi akiwa na nini? Ujauzito. Hali ya pili, ukimwacha mwanamke akiwa ameshatwahirika kwa siku zake, hali ya kuwa hujamuingilia, talaka itakuwa ni mzuri na imepita vizuri, upati dhambi. Lakini wewe unamwacha mwanamke ima yuko katika siku zake, katika ada yake, au unamwacha mwanamke baada ya kuwa shatahirika kisha umestarehe na yeye sasa, kisha ndo unamwacha, ni makosa na unapata dhambi. Kwa nini mwanamke akiwa katika ada zake hufai kumtaliki na unapata dhambi kumtaliki? Kwa sababu ile ada inageuza system katika mwili wake. Ndio wengine wakipata ada zao wakwambia na mwana tumbo sana na mwana kichwa sana, kwa sababu system ina change. Na hii inampelekea mwanamke mpaka mudi yake inabadilika, ni rahisi kukukasirisha, kukukwaza. Ndio naomba usimwache kwa katika siku zake. Na ikiwa ametohirika ukamuingilia pia unatakiwa ni haramu, usimwache mpaka ungojee apate. Ikiwa mfano yuko katika siku zake, ungojee atahirike, kisha apate damu, atahirike, umwache. Ikiwa yuko katika siku zake unataka kumwacha, ngojea kwanza atahirike, akishatahirika usimuingilie, umwache. Na ikiwa ametahirika ukamwingilia, basi inatakiwa umwache mpaka apatwe na siku zake, ada yake, atahirike, kisha baada ya hapo umwache.
Haya kweli wanaume wanayajua, bali wanaume wengi tulipofikia hatuwajali wanawake wetu, hata hatujui ada zao zinaingia lini, hatujui. Ni kweli si kweli? Wewe labda utajua ikiwa umeagizwa dukani ndio utajua huyu. Wenyewe kule Mombasa wanasema ashapata mshahara. Hii ni misemo ambayo watu watumia, si ndio? Lakini ikiwa haja kuambia ameenda mwenyewe kanunua, wewe hautajua kabisa. Sasa ni muhimu vitu kama hivi tujue, ili usije ukatoa talaka wakati hapo kwamba utapata dhambi kwa talaka unayoitoa. Ndio Allah sema fatalliquhunna liiddatihinna, wataliki wao kwa eda zao. Eda zao maulama kwa tafsiri ni wakati yuko na ujauzito na unafaa umtaliki, au wakati ameshatahirika kwa damu yake ya mwezi na haujamgusa, hapo ruhusiwa umwache. Kisha Allah asema wa ahsul idda, na muhisabuni eda. Eda haihesabiwi kwa January, February, March, April. Hizo ni eda zenu. Eda inahesabiwa kwa miezi ya Kiarabu. Muharram, Safar, miezi ya Kiarabu, au Dhulqaida, Dhulhijja, Muharram, hiyo ndio unahesabu eda nazo. Sio wasema maadamu mume wangu amekufa mwezi wa 9, kwa hiyo mimi eda yangu ni miezi 4 na siku 10. Sasa mimi nitaketi Oktoba, Novemba, Disemba, Januari na Februari siku 10. Hiyo urongo, hiyo ni eda yako hiyo, si eda ya Kiislamu. Januari na Februari Allah hakuzitaja katika Qur'an, wala Januari na Februari ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haijui hiyo. Naangalia kwa rahma ya Allah na mtume wake, ameweka miezi hii ya Kiarabu kwa sababu miezi ya Kiarabu ni 29 ama 30. Lakini miezi ya Kizungu ni mwezi mmoja peke yake una 28 ama 29. Miezi mingine yote ni 30, 31. Sasa ukifuata miezi hiyo inamaanisha unaweza keti eda miezi 4 na siku 20 na wewe hujui. Au miezi 4 na nusu mwezi na wewe hujui. Mambo hesabu eda. Hesabu. Na si mwanamke yoyote yoketi eda kwa miezi 3. Allah akaendelea kusema, baada ya kusema hisabuni eda, akaja akasema wattaqullaha rabbakum, na mcheni Mola wenu. Mcheni Allah Mola wenu mlezi. Tumuogope. Tumuogope, tujue ni wakati gani tutatoa talaka. Tumuogope, mujue ni namna gani mutaketi eda. Hii mambo ya kuonyeshana, nitakuonyesha. Mume labda amemwacha mke wake leo, mimi nitakuonesha. Mimi hata hiyo eda yako siiketi, na kesho mimi nitaolewa. Na wanaume kwa sababu wanashindwa kuelewa, mwanamke alioachwa yuachwa leo na kesho yaolewa. Ama mjasikia vitu kama hivyo? Viko. Ima wanafanya ni wajinga, ama wanafanya ni kwa sababu ya najua haifai, lakini nitaka nikukomoe, nikuoneshe. Shekhe, sasa mwanamume huyu ukimuonesha zile dhambi zako yabeba yeye ama utabeba wewe? Haya makosa yako mbele ya Allah ataadhibiwa yeye ama utaadhibiwa wewe? Tumcheni Allah Mola wetu, wattaqullaha rabbakum. Mbele Allah akasema la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, musiwatoe wake zenu katika majumba yao, wala na wao Allah anawaamrisha musitoke katika majumba ya ume zenu. Kisha Allah sema majumba yao, wakati wao hawajajenga, wakati wao hawalipi rent, wewe ndo walipa, lakini nyumba imeitwa ni yao. Kwa nini nyumba imeitwa yao wakati wewe ndo umejenga au wewe ndo walipa rent? Kwa nini imekuwa yao wanawake? Hata katika kutulia nyumbani Allah sema waqarna fi buyutikunna, bakini kwa majumba yenu.
Nyumba yako vipi hujaijenga wewe wala ulipi renti wewe? Kwa nini imechoma nyumba yao? Kwa sababu asli masaa mengi kati ya mume na mke, nani yuko nyumbani? Mke. Na asli ukiona nyumba yoyote iko na nidhamu, yapendeza, iko safi, wewe ukiingia hiyo nyumba ukaiona hivyo, basi jua huyo mume lazima awe yuko na mke. Lakini ingia nyumba ya bachelor uione ilivyo, iko rafu rafu, uelewi hapa ni vipi wala huko ni vipi. Wewe ukiwa umenunua kitanda, fanicha ukaileta nyumbani, mke wako akija kuona kwamba hiyo haifai kuketi hapa, kitanda kiweke kule, dress iweke pale, kabati eka huku, si ndio? Pamoja na kuwa unamwambia yeye hana akili, lakini yeye anajua kukupangia vitu vyako nyumbani. Na wewe uliokuwa na akili washindwa kupanga fanicha. Ni kweli ama si kweli? Kwa hiyo Allah katoa amri, wewe mume usimtoe mke na mke asimtoe mume, ima kwa talaka ya kwanza ama talaka ya pili. Kuna hikma gani yeye asitoke na wewe usimtoe? Na je, akibaki ndani ya nyumba yuafaa avae gloves, avae socks, avae ninja, avae jalbab, ama yafaa afanyeje? Yuafaa kuvaa vyovyote anavyotaka, na akikurembeshea vizuri ni bora na ni ajiri kwake. Lakini wewe maadamu umeniacha mimi, hata kama ni talaka ya kwanza, kale vibandani sikupikii, na nguo sikufulii, na nyumba siisafishi, mtoto ankunywa chai ya maziwa mwaga kwa busati, wangojea wewe uje usikie harufu. Sio jite umeniacha, utaona sasa cha msema kuni. Hii si akili. Allah sema wasitoke ndani ya majumba wala si tusiwatoe. Kwa nini? Kwa sababu Allah anapendekeza zaidi na anafurahia zaidi ndoa yenu ihifadhike, si iharibike, ivunjike. Ndio kaambua kwanza, hatua ya kwanza tuwapatie mawaidha, tuwanasihi. Wallahi wanawake asili yao wakielezwa maneno, wakapatiwa nasaha, wakaelezwa kwa ulaini, kwa upole, ni rahisi kukubali na kuelewa. Ni rahisi kukubali na kuelewa. Ndio ukaona hata wewe katika ujana wako ukiketi na mwanamke ukafanya mambo yako ukamrushia mistari, hata ukimdanganya yeye yuamini. Wewe ambia huli, hunywi, hulali, hunyi. Haya maneno yote ni ya urongo, lakini unamwambia yeye yusikia raha. Kwa nini ukimwambia maneno ya ukweli Allah na mtume wake asikuelewe? Kwanza wapatie waidh, pili mgure katika kitanda. Allah tabaraka wa taala amemuumba yeye mwanamke, sasa yomjua vizuri kushinda sisi tunavyomjua. Ndio maana akakuwekea step, kwa sababu siku zote talaka si suluhisho. Talaka si suluhisho. Talaka ni suluhisho kwa kisichorekebika. Wanasema jino likiuma linapewa dawa, na jino lisilosikia dawa, dawa yake mfanyaje? Ha? Dawa yake ni kuling'oa. Na leo wanaume wa leo wanatishia wake zao na talaka. Usinisumbue nitakuacha wewe. Usinisumbue nitakuacha. Mambo gani? Ndio mmoja katika maulama aulizwa kwa nini zama zetu sasa hii talaka zimekuwa nyingi? Akasema kwa sababu wazee wetu walikuwa wanafikiria kisha wanaamua, lakini vijana wa saizi wanaamua kisha wanafikiria. Imamu, na ni kweli? Wazee ilikuwa kwanza wanafikiria kisha wanaamua, lakini vijana siku hizi wanaamua kisha wanafikiria. Ustadhi, nimemwacha mke wangu lakini ilikuwa ni hasira. Hukumu ni nini hapo? Hajafikiria before, hajachukua maamuzi. Ameamua kisha ndo amefikiria. Ndio maana talaka zimekuwa nyingi. Na kibaya zaidi, mtu amwacha mke wake talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha yofikiria asema ustadhi, lakini mimi nampenda. Alafu baadaye shetani vile ni mbaya, Baada ya kushamwacha talaka ya tatu ndo unampenda zaidi kuliko vile umemwacha talaka ya kwanza. Sasa itakuwaje ustadhi? Hapo imamu ashatoa fatwa asema hata yankihaha zawjan ghaira, mpaka olewe na mume mwingine kisha awache ndo atakuwa halali kwako. Sasa huyo mume mwingine atamuoa muache, nitampata vipi mimi? Sasa unaamua utafute ujanja. Ujanja wa wale Banu Israili waliogeuzwa qirada wal khanazir. Wamtafuta rafiki yako, bwana mimi nitakusimamia bwana, yule mke wangu nimemwacha, akimaliza eda tumuoe, kisha baadaye umuache ili iwe kwangu ni halali. Sasa huyu anakuhalalishia haramu. Sasa unafanya agreement na yeye kwamba umuoe kisha umwache kisha mimi nimuoe, na hawi halali kwako mpaka huyu aliyomuoa awe ashamuingililia, na hawi halali kwako mpaka huyu aliyomuoa awe atamuacha mwenyewe kwa khiari yake, si kwa agreement. Au muombe Mungu afe, akimaliza eda wewe mrudie kwa kumuoa upya tena, ikiwa atakukubali. Wewe kila kuswali tu omba Mungu, wewe Allah mjalie ile fulani afe bwana. Ikiwa hataki kumwacha, mmalize mapema kabla yangu ili mimi nimrudie mke wangu. Lakini ikiwa ni masala ya kufanya agreement na yeye amuoe kisha amwache, ikiwa mke yuajua hiyo agreement iliyofanyika, kwanza ndoa yake haijapita. Kwanza ndoa yake haijafanyaje? Haijapita. Kwa hiyo hii hata yankiha zawjan ghaira, hiyo dhabit itakuwa ishakatika, hakuna tena. Ikiwa ni agreement hii itakuwa ni sawa sawa na mut'a, ni haramu, ndoa tayari haijapita. Alafu Allah amemlaani huyu mume ambaye kwamba yutafuta beberu wa kukodisha, na huyu mume wa pili ambaye kwamba yeye ndo beberu limekodishwa lihalalishe. Wote wamefanyaje? Wamelaaniwa. Haya yako ama hayako? Haya si yako. Na huu ndo mushkila. Mwanamke mkombe wa talaka yuko katika hali tatu: ima ni mjamzito, au ni mwanamke ambaye kwamba amepatwa na hedhi, au ni mwanamke ambaye kwamba hedhi yake imekatika. Hao ndio wanawake ambao kwamba pewa talaka, na wanawake wote ni lazima waingie katika hali moja katika hizi tatu. Ima akipewa talaka alikuwa na ujauzito, au akipewa talaka yopata damu yake ya mwezi, ndio tukasema ile lazima umuache baada ya kutahirika kwa damu yake ya mwezi, hali ya kuwa haujamwingilia, si ndio? Au tatu ni mwanamke asiyepata damu ya hedhi. Hawa ndio watu aina tatu wako katika eda, na eda zao zimetofautiana. Hawa mjamzito anayepatwa na hedhi na asiyepata hedhi. Si asiyepata hedhi kwa sababu amefanyaje? Ameza dawa ya family plan. Asiyepatwa na hedhi kwa sababu ameshafikisha miaka 50, damu yake ya hedhi imekatika. Huyu ndio wakusudiwa, si aliyemeza dawa za family plan. Ikiwa umeza dawa family plan, damu yako ikakwama na mume wako amekuacha, talaka yako ni hedhi tatu. Subiri miaka 10, 5, 3 mpaka upate hedhi ngapi? Tatu. Kwa sababu kunao matarajio utapatwa na hedhi, si ndio? Lakini inategemea wewe, mishipa yako ya uzazi imezibana kiasi gani, itafunguka baada ya muda gani, wewe na Mola wako na dawa utakazomeza baadaye. Kwa hiyo ikiwa itafunguka baada ya miaka miwili, baada ya miaka miwili ukianza kutokwa na damu, ndio unaanza kuhesabu hedhi yako ya kwanza. Si unasema damu yangu mimi nikatika, wewe hujafikisha miaka 50. Yule ambaye kwamba anahesabu miezi mitatu ni yule ambaye kwamba umri aliopata imepelekea mpaka damu yake imekatika. Huyo ndo miezi mitatu tena ya Kiarabu, si ya Kizungu. Lakini yule ambaye kwamba damu yake imekatika kwa sababu ya family plan, eda yake ni mpaka atoke na damu mara tatu. Sasa kama utasubiri miaka 10 bado yuko ndani ya eda. Leo ni wangapi wanawake Ambao kwamba wamesimama damu zao kwa family plan, wao wakahesabu miezi mitatu, hawakungojea damu, kisha wameshaolewa sasa hivi. Si ni wengi wako ndani ya matatizo wao. Allah amesema msiwatoe katika nyumba zao na wao wasitoke. Kisha baadaye akasema illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa mwanamke akija na uchafu wa wazi. Wewe hutakiwi umtoe nyumbani kwako, na yeye ni haramu asitoke, isipokuwa akija na uchafu wa wazi. Lakini leo subhanallah, mke baada ya kumwacha anaendelea kubakia ni mke wako mpaka amalize eda, si ndio? Mpaka amalize eda ni mke wako, ikiwa mmwacha talaka ya kwanza ama ya pili. Lakini leo tu umemwacha, kesho dada zake wanakuja kukusafishia nyumba, furniture wanabeba, carpet wanabeba, dress wanabeba, mpaka feni pia itachukuliwa. Si umemwacha mtoto wetu? Lakini si ni bado ni mke wako, yuko katika eda. Ndio maana ukaambiwa usimtoe wala asitoke. Kwa hiyo hawa makazi, madada, mandugu wanachangia nyumba kuharibika na nyumba kubomoka. Baada kushaona kumeharibika, si shehe, umwe na subra, muvumilie, mumweke chini mume. Na hapa nawapatia nasaha vijana, siku zote kosa ya mke wako mueleze mamake, na wewe mke siku zote kosa la mume wako mueleze mamake mume. Usimweleze kosa la mke wako mamako wewe. Waharibu. Kwa sababu mamako wewe akupenda wewe sana, atalemea. Na mke asieleze kosa lako kwa mamake yeye, aeleze kwa mamako wewe. Tuko pamoja? Hii talaka mpaka kutoka kwanza, wapeana maadhi, wamgura, wampiga, sikumpiga kumuumiza. Nne unatafuta hakimu kwa upande wake na hakimu kwa upande wa mume, wanaketi chini, wanajadiliana watasuluhisha vipi. Tano ndio inakuja ni talaka sasa. Hii wakiketi, in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma, si ndio? Mwisho ya tano ndo talaka. Lakini sisi twaruka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, twarukia ya tano, tunaharibu. Huyu mke ukimtaliki afaa baki nyumbani na usimtoe, isipokuwa akifanya fahisha baina, uchafu wa wazi. Kwa vile umemwacha umleta boyfriend ndani ya nyumba, yeye aleta mashoga zake, marafiki zake ndani ya nyumba. Nyumba haijulikani ya shehe ama ya shehena. Nyumba imeharibika, uchafu unafanyika, wamweleza hataki kusikia. Hapo sasa hauna budi, lazima umtoe nyumbani. Ndo Allah ameeleza illa yatina fahishatun mubina. Shambele akasema watilka hududullah, na hiyo ni mipaka ya Allah. Waman yataadda hududallah faqad dhalama nafsa, yoyote atakayevuka mipaka ya Allah amedhulumu nafsi yake. Mume ukivuka mipaka ya Allah ukamwacha mke wako katika hedhi, unapata dhambi na umedhulumu nafsi yako. Mume ukivuka mipaka ya Allah ukamwacha mke wako baada ya kutahirika, ushamaliza shahawa zako na umwacha, umedhulumu nafsi yako. Mume ukivuka mipaka ya Allah ukamwacha mke wako na ukamtoa nyumbani, umedhulumu nafsi yako. Mke na wewe ukamwambia hunijui mimi, umeniacha leo, hata kama umeniacha saa 8 usiku unatoka naenda zangu, umedhulumu nafsi yako. Allah akasema la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Yaadhiniwa sana? Ha? Sawa, shamaliza. Haujui huenda baada ya hapo Allah ataleta jambo lake. Ikiwa wewe umpendi mfano mke wako, muhurumie na mvumilie, kwa sababu huenda Allah kaleta kheri ndani yake. Au kazaliwa mtoto ambao kwamba atakuwa mwema kila mahali yotajwa mtoto wako, hausikii raha kwa hiyo. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi khairan kathira. Kwa hiyo pale Allah anapokuambia mbakishe nyumbani, usimtoe asitoke, Ni kwa sababu huenda kuna siri iko pale ndani, Allah ataibainisha baadaye na utamshukuru Mungu. Angalieni haya yote nimeongelea, bado sijakuja kuongelea sampuli za eda ambazo kwamba wanaketi wanawake, na ni wanawake aina 7 wanaketi katika eda. Inshallah mimi nitawaombeni musubscribe channel yangu Sheikh Muhammad Bahero, na pale nitakapopata fursa nitaongelea hii aina 7 ya wanawake ambao kwamba wanaketi eda ama baada ya kutalikiwa wanafanya nini, kwa sababu wametofautiana. Mpaka hapa nasema ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.